Kwenye makala maalum ambayo basi nilikuahidi mpenzi mtazamaji ni kwamba maisha ya jamii za wafugaji katika kaunti ya Kajiado yamekuwa magumu zaidi, ukame ukiendelea kuathiri. Japo mvua zimeanza kushuhudiwa sehemu kadha wa kadha kaunti ya Kajiado na taifa kwa ujumla mwezi huu wa tatu, ukame umewatawala sehemu nyingi za taifa wa Kenya, jamii za kuhamahama zikiwa miongoni mwa walioathirika zaidi. Maelfu ya mifugo wameendelea kufariki kutokana na makali ya njaa na ukosefu wa maji na kuongeza msumari moto kwenye kidonda kwa jamii hizo. Mwanahabari wetu Dolly Mwirigi Mbuvi alizuru Ilbisil, kaunti ya Kajiado kabla ya mvua kuanza mwezi huu wa tatu na kutuandalia makala yafuatayo.
Kaunti ya Kajiado imekumbwa na ukame zaidi unaoendelea kukumba zaidi ya kaunti 23 nchini. Eneo hilo ambalo kwa kawaida limejaliwa hifadhi wa kitamaduni kwa miongo kadhaa, sasa limegeuka na kuwa kama taka la mizoga ya mifugo waliofariki, jambo ambalo limewacha wakazi wengi katika hali ya umaskini. Miezi minne iliyopita tulitembelea eneo la Torosei lililoko upande wa kusini mwa kaunti ya Kajiado kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania. Na miezi minne baadaye tunazuru Ilbisil, eneo karibu na mji wa Kajiado. Simon Pere, mkazi wa Ilbisil, ana wasiwasi juu ya hatma ya mifugo wake. Ameleta ng'ombe wake katika soko la Bisil, lakini hawezi kupata mtu yeyote wa kuwanunua.
Nilikuwa na ng'ombe ya karibu ya 1000, nilikuwa na ng'ombe ya 50. Sasa nimebaki na ng'ombe 7 nyumbani. Na leo nimeleta 2 ndio hizi ziko hapa. Na hizo nimekosa wale hata nauzia. Nilikuwa nimeleta gari ya mwenyewe, mwenyewe anataka pesa yake. Na hii ng'ombe nawekwa 3,000, ingine nawekwa 2,000. Sasa tunaomba hii serikali yetu atuangalie, tunakufa na hii kiangazi kabisa. Nilikuwa na mbuzi, nimeuza hiyo mbuzi yangu, na ile ng'ombe iko na nguvu nimeuza, kujaribu kulisha hizo ng'ombe yangu ndio asikufe. Na hii kiangazi imekuwa mrefu sana.
Ng'ombe wake wawili wako sokoni, mmoja akiwa na nguvu kiasi kusimama, huku mwingine akisalia chini akionekana amedhoofika.
Wakati ingine tulihama side ya Kiserian, side ingine tumeenda mpaka Emali, tumerudi mpaka pande hii sasa. Tuko nyumbani, hatu bado haijanyesha tu na ng'ombe inaendelea kufa.
Ni ukweli wa kusikitisha na ukumbusho ukame wa muda mrefu ambao umewaangamiza ng'ombe wa wafugaji, baadhi yao wakilazimika kulala vichakani kutafutia familia zao.
Mimi nimekuja jana, hata sijaenda nyumbani juu hakuna kitu ya kupeleka watoto, heri tukae na hiyo mangora hapa. Simu naye hata unapigiwa, sasa unaenda nyumbani na hakuna ng'ombe hapa, kuna ununuaji. Heri tukaa hapo, ikiuza naenda napeleka unga. Juu hata hao mama na elewa tu vile iko. Sisi nalala hapa. Juu hakuna sahi, hata sahi hakuna kwenda nyumbani, hakuna sukari. Sasa tukaa hapa tu, nakaa tu hapo, nakaa.
Kichinjio cha Bisil kiliwahi kuwa kikubwa zaidi nchini, lakini kwa sasa hakuna shughuli zinazoendelea. Kichinjio hiki ambapo awali kilitumika kuchinja maelfu ya ng'ombe, hii leo kumesalia mahame. Katika eneo hili la kichinjio cha Bisil, tai wanaonekana wakisherehekea mlo ambao inasikitisha zaidi kwa wafugaji, kwa nini hasara chungu nzima. Eneo hili lililo nyuma yangu kando na kichinjio cha Bisil unakili zaidi ya maelfu ya ng'ombe ambao huletwa kuchinjwa, lakini hii leo hali si hali. Huku kijijini, maskani ya jamii ya Wamasai yanaonekana kuzorota kutokana na kiangazi. Huyu hapa Selena Ken. Bado kujiunga na shule ya sekondari, ng'ombe wa babake waliangamia kutokana na ukame ambao umechangia umaskini katika familia hiyo.
Nilisomea Ilbisil Boarding Primary School, nipata 316, na kama mnavyoona bado sijaenda shule. Tulikuwa na ng'ombe lakini wote wamekufa, na bado mimi ndo sijaenda. Mimi naomba tu mnisaidie ili niweze kwenda.
Familia yake sasa inasihi Wasamaria wema kusaidia mwanao.
Kusema kweli walikosa namna ya kwenda kwa sababu ya Ng'ombe yote ilikufa, sababu yake zilikufa zote. Hata mzee mwenyewe hayuko naye leo kwa sababu amekuwa hata ni stress kukaa hapa nyumbani, akaenda tu kutembea tembea kwa ndugu zake kuangalia kitu atapata, lakini bado hatujapata ripoti yake.
Mtoto hakuna shuleni, pesa imeisha, ng'ombe imekufa, hata na yuko ng'ombe shamba ya Maasai yuko sana, yuko ya na yuko Maasai yuko na njaa sana kabisa. Hata hakuna mtoto, hakuna shule, nusu nusu, hata mtoto ameenda shule narudi tankaraki ya pesa ya nini ya shule. Hata na yuko mambo ya secondary hakuna, mtoto iko nyumbani, kilasi ya la sita iko nyumbani.
Mtaalamu wa hali ya hewa alikuwa amedokeza kwamba hali ya ukame inaweza kuendelea kwa muda, lakini kulingana na wakazi wa Kajiado, mvua ikikosekana kunyesha msimu mwingine, hali ya sasa huenda ikaleta maafa zaidi.
Zile mipango za serikali zilikuwa zinaenda kwa makaunti za NGOs. Tunaomba msaada ije mashinani kwa sababu saa hii kiangazi imemaliza watu wetu, na shida sana saa hii hakuna pahali watu wanahamia, kiangazi imekuwa kila mahali, na tunaomba serikali ya Kenya tafadhali, kwa heshima ikuje iangalie Wamasai, kwa sababu Wamasai kule ndani, najua watu hawaoni kiangazi saa hii. Kuna watu hapa katika Kajiado hii, mtu hapati lunch, anakula chakula mara moja usiku peke yake. Watoto wa shule imekuwa hata ni shida, hawakuli chakula, hawana kitu ya kula, hawana maziwa, ng'ombe zimekufa, punda zimekufa, hakuna maji, yani hakuna chochote ile iko hapa.
Mamlaka ya kitaifa kudhibiti ukame NDMA inaashiria kuwa vifo vya mifugo milioni 2.6 vimeripotiwa nchini kutokana na ukame unaoendelea. Haya yanajiri huku serikali ya kaunti ya Kajiado ikijitahidi kutatua swala la ukame kwa dharura, ikiwemo kutoa chakula kwa baadhi ya kaya na kuleta mbegu zinazostahili ukame kwa wakulima.
We have had a discussion with National Drought Management Authority on the provision of drought-resistant seeds and crops. We want them to plant crops that are more drought resistant instead of the usual crops we are planting. So we hope that as we go into the rainy season, the expected rainy season, we are able to provide these seeds. In terms of water, we have a Water Harvesting Act, Water Harvesting and Storage Act. We intend to create a lot of awareness that you need to harvest water even when it rains. The little water that we will get, we intend to tell people to conserve that water. We intend to tell them to harvest it. This is actually also the right time to do desilting of dams.
According to the weather forecast, it is not glittery at all. It is not promising. There might be some rains, but really depressed rains. That means as a country, as a county, we need to think about food security and feeding of people. Otherwise, we will lose a lot of lives through this hunger.
Naibu gavana wa kaunti ya Kajiado, Martin Moshisho, kwa upande wake anasema kuwa sekta ya elimu pia imeathirika pakubwa.
40% kids that are still at home. Those who manage to be in school are still facing challenges, challenges of food, challenges of water. There is water shortage in schools. A lot of schools are contemplating to close down their schools for lack of food. And that is the same scenario at home. The most affected categories are lactating mothers, the under 5, the elderly. They are so much affected.
Naibu gavana sasa anatoa wito kwa wasamaria wema na wananchi wengine kusaidia popote wanapoweza ili kukabiliana na ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo.
Yes, we are not doing it in isolation. We need the national government. We need Non-governmental organization, all actors, partners to come on board. Even the international community, we are telling them that the situation is dire in Kajiado. They need to come to the rescue of lives in Kajiado. Yeah, so we have got a plan. Yes, we have got a budget. A big chunk of that budget has already been consumed, but the remaining, we will commit to support the feeding program.
Iwapo mvua itanyesha vya kutosha na kujaza vyanzo vya maji na pia kukuza lishe ya mifugo, bado chakula cha kutosha kikakosekana kwa mifugo kwa sababu inaweza kuchukua muda mrefu kustahimili hali. Kulingana na serikali na mashirika misaada ya kibinadamu, Wakenya milioni 4.3 katika kaunti 29 wanahitaji msaada wa chakula na kwa wengine hitaji hilo ni muhimu. Hayo yote tisa la kumi, wafugaji wana matumaini ya mvua kunyesha mwaka huu angalau waweze kuimarisha maisha yao. Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV kutoka Ilbisil, kaunti ya Kajiado.